Huku mwaka wa 2022 ukifikia kikomo, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wana matarajio na imani kuwa mwaka ujao wa mwaka 2023 utakuwa na mafanikio hasa kiuchumi baada ya uchumi wa nchi kuzorota kwa miaka mitatu mfululizo. Haya ndiyo baadhi ya maombi yao.
Hii 2023 na expect maendeleo. Maendeleo ni tuwe na umoja na upendo na tushikane groups nini kila kitu.
Na hao watu wa stima saizi wamepandisha maneno na token, hata ukilipa venye wako unalipa na inakusaidia, saizi imerudi chini. Ukiweka pesa dakika kidogo unasukia tu ndio hiyo imeshaisha.
Next year, time like today, I expect to see my kids moving on well in their education, and those that have already graduated, I expect also to see them working, if possible, in this count of hours.
Katika huu mwaka wa 2023 hata Mungu anisaidie niweze kuimprove kuchunga pesa vizuri na niweze kufanya maendeleo inavyopasa na nifanye kazi kwa bidii zaidi kushinda mwaka iliyopita yote.
We expect the economy to boom, and with the economy being on a boom session, it will be beneficial to all of us, to the students, to those who are working, because majorly we'll be able to afford a lot. And for those who are in business, we'll be able to make a lot of profit and even expand our business.
Hii mwaka tuwe na bei mzuri ya mbolea ya mahindi na hata school fees yawekwe ya reduce the cost, na hata cost of items or commodities ya shops yawe reduce kwa raia, kwa sababu hawana namna.
There is a low circulation of money na tuna hope next year serikali itaachilia pesa.
I want to do better in my career. I want to travel more in 2023, and I want to be more financially stable.
I have hopes for next year, 2023. Actually, I know businesses are going to pick up. People are going back to work, and the shilling is it's going to pick up again. Si vile inaanguka, so that our economy comes back to where it was.
I hope 2023 itakuwa different for the last 2 years kutokana na hizo last two, 21, 2022, because tumekuwa na story na mambo na corona, watu hawajakuwa wakienda job, tumekuwa na mambo na elections, so tumekuwa na shida, hata coin to circulation imekuwa na shida.
And I'm expecting God to move us in a greater way than what He has done in 2022. One, the only thing that can make the year to be better and to be good is God.